Haleluya, mtu wa Mungu uliye popote pale ulimwenguni na ambaye Kristo Yesu leo hii amekupa neema yake ya kuweza kunisikiliza. Kiuhalisia niko na maumivu makali sana kwa habari ya baba yangu ambaye kwa sasa yuko jela tangu mwezi wa 9 ile tarehe 26 na mpaka leo hii. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinatuumiza sana kwa sababu tunaangalia wengine tulivyo saizi na tulivyokuja hapa kanisani kwake kabla hajafungwa 2018 na mpaka saizi tunavyoendelea. Ukiangalia kama mimi ni mwanachuo, lakini ukiangalia maisha yangu ninavyoishi kiuhalisia sio rahisi sana kumkuta kijana kama hivi ana mpenzi, ana muda wa kushughulika na wanawake, mawazo ya tamaa ameyashinda, tamaa ameishinda, hapigi punyeto. Kwenye simu yangu, ukishika simu yangu hiyo kuachia kwa kana hata miaka 4 usikute message ya mwanamke ambaye anatafuta kwa ajili ya zinaa au ambaye anakuambia huyu ni mpenzi wangu, ni mchumba wangu, au ni girlfriend wangu. Lakini yeye amekuwa sababu kwa ajili ya usimamizi wake ambao Mungu alimuongoza kutusimamia hivyo na akampa neema ya kutusimamia hivyo na kutuongoza katika njia hiyo ya unyofu, kwa sababu Yesu Kristo anasema kwamba mimi ndimi njia ya kweli na uzima, na mtu hataenda kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Maana yake ya kwamba yeye Yesu Kristo ni mfumo, na mtu hataenda kwa Yesu au kwa Baba bila kwa huo mfumo. Kwa hiyo sisi tunamlilia Mbarikiwa Mwakipesile, kwa sababu mimi nikiangalia ujuzi wangu leo nilionao wa kuedit video kiprofessional kabisa, mara ya kwanza kabisa kufundishwa nilifundishwa na mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile. Nikiangalia ujuzi wangu leo wa kutumia Adobe Photoshop kwa ajili ya kutengenezea hizi banners, posters na vitu vingine kama matangazo hayo mengine yote hayo nilifundishwa na mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile, na ujuzi mwingi sana ambao baada ya kukaa hapa kanisani, wale watu ambao kama wafundisha vitu vingine, kuna wengine walipia waenda wakajifunza sehemu nyingine. Kwa mwisho wa siku naita kitu kinaitwa transfer of knowledge. Transfer of knowledge kanatoka kutoka kwa mtu mmoja au mtu mwingine, lakini leo hii nakuta nimejiona katika ufahamu wangu ya kwamba nimejaa na ujuzi, nimejaa na uwezo wa kufanya mambo mengi sana, kitu ambacho kwangu haikuwa rahisi zamani, kwa sababu sisi kwetu imekuwa ya kwamba ibada zikusaidia kufanya mambo ambayo kwa akili za kawaida na za kibinadamu usingaliweza kuyafanya. Yaani ungekuwa wewe kama wewe kwa akili za ukoo wenu usingeweza kuyafanya, lakini mwisho wa siku tunasema ya kwamba hapana, kwa sababu tunajua kwamba waovu siku zote hawajawahi nia mazuri, ya waovu hawajawahi kunia mazuri, whatever the case wenye cheo watakachokuwa nacho, lakini almada mtu huyo mtu ni muovu, wewe waweza kukuwazia vizuri. Wewe fikiria mtu ambaye amwazii vizuri mke wake wa nyumbani kwake ambaye amemlipia mali, wewe kimtu tu ambaye amekukuta huko mtaani na kuonaona tu kwenye mitandao kama hivi, ataanzaje kukuonea huruma? Anachepuka, anaenda anatembea na wanaume wa watu huko, anatembea na wake za watu. Huyo ndo mtu unategemeaje kukuona akuonee huruma? Kwa hiyo mwisho wa siku sisi huruma yetu imebakia kwa Yesu Kristo. Tukawekelea Zaburi ya 37. Nataka nisome hiyo Zaburi ya 37 hapa. Zaburi ya 37. Mstari wa 32. Anasemaje? Anasema hivi, mtu asiye haki humvizia mwenye haki na kutafuta jinsi ya kumfisha. Lakini pia mstari wa 14 anasema hivi, wasio haki wamefuta upanga na kupindua uta, wamwangushe chini maskini na mhitaji, na kuwaua wenye mwenendo wa unyofu. Umesikia hiyo 14 anasema wasio haki wamefuta upanga na kupindua uta, wamwangushe chini maskini na mhitaji, na kuwaua wenye mwenendo wa unyofu. Unajua maneno haya waovu wakiyasikia lazima wachomwe mioyo, kwa sababu unapokuwa unaambiwa ukweli wa mtu ambaye umefanya, kama wewe ni mlevi afu tunakwambia acha ulevi, lazima yale maneno yakuchome moyo kwamba kwa nini mimi ni mlevi, kwa sababu unaona kwa natamani kuacha ulevi lakini unashindikana. Sasa nikusomee kitabu cha Mithali hapa uone kitu kimoja. Sisi tunajua kwamba yuko Mungu ambaye anakuja kuwalipa. 1:19 anasema hivi, ndivyo zilivyo njia za kila mwenye tamaa ya mali, huondoa uhai wa wao walionayo. Watu wenye tamaa ya mali huondoa uhai wa watu wenye mali hiyo, ili wao waende wakaimiliki hiyo mali. Mimi nikwambie, mali yoyote utakayoipata kwa kumwaga damu, kwa kumwangusha mtu, kwa kumvizia mtu, kwa kumwazia mabaya mtu, kwa kumtendea na kumtegea mitego mbele yake mtu, mimi nakwambia hiyo mali utalia nao milele. Utalia nao milele. Muulize Ahabu, akamuua Naboth ili apate shamba la urithi la Naboth. Baada ya hapo Mungu akasema kama hivyo, kama mbwa watailamba damu yako, yaani ikiwa wako utafia shambani, basi ndege wataikula nyama yako. Kwa Mungu atalipiza tu kisasi ya kwamba mmemwaga damu kwa ajili ya mtoto wa Mbarikiwa Mwakipesile, na hata ameuawa katika harakati hizo za kupigania kanisa. Wakati ameenda Dodoma, basi huku nyuma mtoto wake kama amefariki siku ya Ijumaa tarehe 26 kama sijakosea, mwezi wa 8 2022. Kwa hiyo sisi tunamwamini Mungu tu ya kwamba atakuja kuwalipa kisasi. Anaweza, na tunamuomba sana, tunaendelea kuomba. Hapa nilipo nipo kwenye mfungo kama siku ya 5 leo. Kwa hiyo tunaendelea tu kumuomba Mungu na kuongea kwa habari ya wema wake ambao tumesaidika. Sasa hizi mawazo ya zinaa, mawazo ya kujichua yamefishwa, yamenyonywa nguvu. Dhambi imekuwa ni kitu kidhaifu sana kwetu. Magonjwa na namna nyingi za uonevu wa shetani, za kuminywa, za kujisikia vibaya, za uchungu wa moyo, namna nyingi sana za kujisikia vibaya, za kuharibikiwa siku kwamba leo siku yangu sielewi. Hizo hali zimekuwa dhaifu sana kwetu, na tunamwamini Mungu kwamba katika hali yoyote hatuna kitu chochote wala mtu aina yoyote awezaye kutufanya tusimwamini huyu Mungu ambaye tunamwamini, mwenye mamlaka, mwenye cheo cha aina yoyote. Na uzuri Tanzania ni nchi ambayo inaruhusu kuabudu chochote. Kwa hiyo sisi tunamwamini Mungu kwamba tutaendelea tuna Mungu kwa hali yoyote. Basi hii ni sauti ya mtoto wa mtu aliye kutoka nyikani ambaye kwa sasa yuko gerezani, lakini anasema ya kwamba itengenezeni njia ya Bwana, nyosheni mapito yake, kwa maana mwana wa Adamu yu karibu kuja, naye atawalipa kila mtu sawa na matendo yake. Na ni heri mtu yule anayeteswa, ni heri mtu yule anayefungwa magerezani, ni heri mtu yule ambaye mke wake anaumwa tangu sasa, ni heri mtu yule ambaye mtoto wake ameuawa kwa sababu ya kupigania kanisa, ni heri mtu yule ambaye anasumbuliwa na serikali hapa na pale, ili akapate kupumzika baada ya tabu zake, kwa maana mwana wa Adamu yuaja. Hii ndio maana ya neno Maranatha. Amen.